Natetea Team Gulf na Team Strong. Mi naongelea kuhusu Ruto, tafadhali saidia wenye wako Saudi Arabia, wenye wako Qatar, wenye wako Lebanon. Saa hii Lebanon tunasikia kuna vita, kuna Wakenya wenye wako huko wanafaa warudishwe. Juu saa hii Lebanon kumedhoka. Kuna msichana anasema anafaa asaidiwe na embassy ya Kenya yenye iko Lebanon arudishwe. Lebanon saa hii kuna vita. Then kuna kitu ya pili, Wakenya huko Saudi Arabia wanasacrificewa na Waarabu. Juu serikali ya Kenya ishughuliki nao. Tunataka sasa ni Wakenya washughulikiwe wenye wako Saudi Arabia, wenye wako Qatar. Juu wakati huyo sponsor anapomchukua yeye, huwezi jua cha kumfanyia huko. Wakenya wanatolewa kidney, wanatolewa roho, hizo roho zinaenda zinauzwa huko nchi za nje huko Europe. Tukiambia Ruto saa hii maisha ya Gulf si rahisi asikii. Wakenya wanafaa shughulikiwe na embassy ya Kenya iko hapa Kenya, pale ona pale Giri, pale Muthaiga ukiingia embassy ya kwanza kuingia ni Saudi Arabia. Tafadhalini, tafadhalini, ambassador wa Saudi Arabia mwenye anaitwa sijui ni Juma au ni nani, asaidie Wakenya wenye wako nje. Wakenya wanateseka, wanamisitiwa na Waarabu. Shagala yote au kadama yote au ombo au mboyo yoyote anafaa shughulikiwe mwenye kuko nje. Juu kuna wenye sasa wako kwa jela, wengine ni makimboi, wengine ni madalala, wanafaa wasaidiwe. Juu hii mambo ya Ruto kutuambia sijui ushuru, saa hii mambo ya commission inafaa itolewe. Juu Mkenya anapoenda nje analipa 120 hiyo 100,000 nini, unapata akienda kulipa huko hiyo, anapoenda Saudi Arabia anaanza kuhangaika, au anapata conman agent, anafanya nini hiyo pesa anakula. Akienda huko anakuwa desperate, anaenda analala kwa airport, au anaanza kuwa mtu wa na mtu wa street. Hiyo ndio kitu tunafaa kuangaliliwa. Na hizi ma agency lazima zikuwe zimefuata mkondo wa sheria. Hii mambo ya broker hatutaki. Kama ni broker hatutaki mambo ya broker. Wacha embassy deal yenyewe, embassy iko hapa na embassy iko Saudi Arabia au iko Lebanon. Juu sahii wa Kenya wanasumbukana. Then the second thing, Mkenya akirudi lazima mhakikishe kuna Mkenya amerudi, contact yake iko sawa. Juu hii mambo yenye tunasikia sijui kuna Mkenya alikufia mahali fulani, hii mwili imekataa kurudishwa. Inafaa Ruto angalie hiyo mambo. Juu unakuta kama for example Mfilipino aeze akamistreatiwa na Mwarabu, juu lazima wamcompensate, na lazima pia nchi juu ametoka huko Philippines amefika Saudi Arabia. Lakini Mkenya wapi? Ukishafika huko huko wewe jipange. Ukiteswa na Mwarabu hata kujua. Juu watu wamechoka, tumechoka, tafadhali tumechoka. Mimi naweza ambia mimi Mheshimiwa Ruto, tafadhali ni mshughulike na hiyo. Na mwenye anasimamia foreign affairs, tafadhali. Mimi namuomba kama Mama Soweto ashughulikie wenye Wakenya wenye wako nje. Mimi nimeshawatetea, nimeshukuru.